Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, kama kawaida, kama ada, leo kawaida siku ya Jumamosi huwa dunia inakutana hapa katika chaneli yako hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV kwa ajili ya kukifuatilia na kukisoma kisa maarufu kabisa, kisa ambacho kimeikamata dunia kwa sasa, kisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 65. Leo tupo katika sehemu ya 65. Nitumie fursa hii kuwaomba radhi ndugu zangu, kwa Jumamosi iliyopita hatukuweza kuwa hewani kwa sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu, lakini kwa mapenzi yake Rahmani leo tumerejea tena katika episodi yetu hii ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Lakini kabla sijaendelea na kukuambia nini kinajiri katika sehemu ya 65, nitumie fursa hii kukuomba wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yako hii, hebu tumia muda wako sasa kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwa sababu kuna mambo makubwa, kuna mambo mazito ambayo yanapatikana hapa. Tupo ukingoni tukielekea kumalizia malizia kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Wakati kikimalizika kisa hiki ndio mwanzo wa kuanza kisa kingine kinachojulikana kama nafsi iliyo mganga na nafsi iliyodhulumiwa, nguvu ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Ni kisa muhimu sana, kitakufundisha mambo mengi sana. Lakini kwa leo bado tunaendelea na episodi yetu hii ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Tuko katika sehemu ya 65. Kabla hujasonga mbele, nitumie fursa hii kukupa matangazo mawili matatu. Tangazo la kwanza, wakazi wa Mombasa, Kenya wajiandae sana tarehe 20 ya mwezi wa 12 inshallah Disemba, tutakuwepo katika mji wa Kenya tukisoma dua ya wikaya. Kama unavyoifahamu, dua ya wikaya ni dua ya kumwomba Mungu kurudisha ubaya kwa waliotufanyia. Kama kuna mtu alikuroga, kama kuna mtu alikufanyia fitna ya aina yoyote uharibikiwe, basi insha Allahu Taala kwa dua hii ya wikaya, vile unavyojisikia wewe baada ya kukufanyia ndivyo atakavyojisikia yeye mtu yule baada ya kurudisha. Harogwi mtu, lakini just kurejesha ubaya kwa waliotufanyia. Mwezi wa 12 tarehe 20. Namna ya kushiriki dua hii, waweza kuwasiliana nasi kwa namba hizi 0713 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Sio kwa wakazi wa Kenya tu, hata kama unaishi Tanzania, unaishi Rwanda, Burundi, unaishi Oman, unaishi Dubai, unaishi Uingereza, unaishi Marekani, popote utakapokuwa unaishi, unatamani kushiriki dua hii, wewe wasiliana nasi kwa namba hizi, tutakuunganisha. Na limeshaundwa grupu maalum tayari linaitwa Alwiqaya Kenya. Grupu hilo tayari limeshakuwa active na limeshaanza kutoa mwongozo namna gani watu watashiriki na namna gani dua itasomwa na watu wajiandae na nini. Kuna vitu unatakiwa wewe uviandae, tukija tunakukuta navyo vitu hivyo. Kwa wale walio mbali, kuna vitu ambao wao wanatakiwa wajiandae navyo, tufanye dua hii. Kwa hivyo basi, tunawatangazia nyote ambao mnatamani kushiriki dua hii inakwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi wa 12 katika nchi ya Kenya, katika mji wa Mombasa. Kwa hivyo shima alaikum, jiungeni, tuma message yako ama piga simu kwa namba hizi ili uunganishwe kwenye grupu maalum ili uweze kupata mambo mbalimbali. Lakini kesho Jumapili kama kawaida nitakuwepo katika kituo chetu pale ABALQAASIM Dua Center Mbagala Kipati. Kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, unaweza ukapanda basi ukafika mpaka Mbagala Kipati. Panda gari la Mbagala, uliza Mbagala Kipati. Ukishashuka hapo, mwambie mtu nataka kufika ABALQAASIM Dua Center au nakwenda kwa Mangaya panapofanya dua. ABALQAASIM Dua Center au kwa Mangaya panapofanya dua. Hapo utaelekezwa na utafika bila ya wasiwasi wowote. Na dua tunaoifanya ni kusachi maradhi. Kuna watu wengi wanaumwa maradhi lakini hawajui wanaumwa nini. Hebu wewe ambaye kwamba hujui unaumwa nini, njoo tusachi maradhi kwa pamoja. Kwa dua itakayosoma pale, Mungu atakuonyesha unachoumwa na suluhu itapatikana. Lakini usisahau kuja na chupa yako ya maji ili tufanye dua. Kwa sasa na tusonge mbele. Na kabla ya kusonga mbele, tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumeishia. Kama tunavyojua ni muda mrefu umepita, Jumamosi iliyopita hatujalipata ile somo. Kwa hivyo maanake kuna watu wengi watakuwa hata wameshasahau. Tuliishia pale ambapo Abalqasim amekwenda katika nyumba ya Bwana Burhani kwa ajili ya kufanya dua aliyoelekezwa na Sheikh Ahdali, na dua ile inaitwa dua ya tafrini au dua ya tafrani. Sasa Abalqasim alipoingia mle ndani, nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Baada ya Abalqasim kuingia ndani ya nyumba ya Sheikh Burhani, akaanza kusikia kizunguzungu. Mzee Burhani aliona lile, akamuuliza, vipi shekhe, kuna nini tena? Sheikh Abalqasim akasema, hapana, niko salama tu. Sheikh Burhani akamwambia, mimi sikuelewi, naona kama hauko sawa. Abalqasim akamwambia, naomba nikuulize swali kidogo. Mzee Burhani akasema, uliza tu Sheikh. Abalqasim akamwambia, je, uliwahi kufanya zindiko lolote kwa nyumba hii? Mzee Burhani akasema, naam Sheikh, niliwahi kufanya, lakini si mimi. Zindiko lilifanywa na mdogo wangu ambaye alikuwa anaishi hapa. Mimi hapo awali sikuwa nikiishi hapa Tanzania, nilikuwa naishi nchi ya nje huko. Sasa nilijenga nyumba hii kwa kuzituma pesa, ndo mdogo wangu alikuwa ananijengea. Kwa nyumba ilipomalizika, mdogo wangu akahamia hapa na familia yake. Lakini baadaye aliniambia kwamba kwenye nyumba hii kuna mauzauza anayaona haelewelewi. Kwa hivyo akaniomba ruksa ili aweze kufanya dawa. Nilimkubalia, alifanya dawa, lakini sikujua ni dawa gani anafanya. Ila baadaye aliniambia alifanya zindiko hapa. Nilikuja kujua baadaye sana. Abalqasim akamuuliza, ni zindiko gani alilolifanya? Burhani akasema, kulichinjwa kuku hapa, na huyo kuku akafukiwa kama alivyokuwa. Yaani baada ya kuchinjwa tu yule kuku akafukiwa na mwili wake vile vile, yaani hakutolewa hata mguu, halikutolewa hata nyoya, akafukiwa vile vile baada ya kuchinjwa, na ile damu yake ikawa imenyunyuziwa katika nyumba hii. Kwa hivyo ameniambia hilo, amemfukia kuku huyo katikati ya nyumba yangu, na mimi sikulijua hilo, lakini baadaye ndo aliniambia na yule kuku amekwisha oza tayari. Abalqasim akasema, nadhani hii ndiyo shida. Je, humu ndani kuna tabia ya kupotea pesa au vitu vya thamani? Akasema Burhani akasema, wallahi hilo ni tatizo sugu kwenye nyumba yangu. Mpaka wakati mwingine namuhisi mke wangu, lakini pia huwahisi hata watoto wangu, ila nilipokuchunguza nikajiridhisha kuwa wao hawahusiki na chochote. Abalqasim akamuuliza, na je, kuna yeyote katika nyumba hii ana ugonjwa wa kukauka damu mara kwa mara? Bwana Burhani akasema, subhanallah, yupo tena, ni mwanangu. Kuna mwanangu mmoja akiumwa kidogo tu suluhisho lake ni kutiwa damu. Hii hali imekuwa ikiniumiza mimi na hata ikimuumiza mama yake. Abalqasim akamwambia, hilo ni tatizo lingine pia. Akamwambia, ngoja nikueleze ukweli, hapa kuna kamchezo umechezewa. Akamwambia, huyo uliyemkabidhi nyumba hii kuishi ndiyo alocheza huo mchezo. Hicho kilichozikwa hapa kina maslahi ya kuhusiana na yeye. Maslahi yake ni kwamba kinafanya kazi ya kuhamisha pesa na vitu vya thamani anapelekewa yeye kule alipo. Na maanisha kuna chuma ulete umewekewa katika nyumba yako, na huyo mwanao anayeumwa hayo maradhi, huyo chuma ulete aliyowekwa hapa ndiyo chakula chake, hiyo damu anaokunywa kupitia kwa mwanao. Jini huyo aliyowekwa hapa anaitwa Ghul. Sheikh Burhani akasema, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema, sasa shekhe, tunafanyaje? Abalqasim akamwambia, tutasaidiana ikibidi kwa idhini ya Allah. Abalqasim akasema, naomba nikusanyie familia yako yote niletee hapa. Wakakusanya watoto wake wote wakafika pale. Walipokuwa pale, Abalqasim akasema, naomba mniwashie moto. Ukawashwa moto. Kisha Abalqasim akaanza dua. Ile anaanza dua tu, yule mtoto anayeumwa tatizo la kukauka damu akanyanyuka, akawa kama anamrukia baba yake, yani alimrukia baba yake na kutaka kupigana naye. Kila wakijaribu kumtoa hawawezi, maana alikuwa na nguvu sana, na aliyekuwa mtoto mwenyewe ni mdogo tu, umri wake unakadiriwa kama miaka 5 au 6 hivi, lakini nguvu alizokuwa nazo pale utadhani nguvu za mabaunsa kadhaa. Walipata tabu sana kumpapatua na kumtoa, lakini wakati wanapambana naye, alionekana yule mtoto kama kapigwa shoti fulani hivi, kisha akadondoka chini akakata moto, manake akapoteza fahamu. Sheikh Burhani akasema, Hali hii ndiyo humpata akiwa na ule ugonjwa wake. Hivyo daktari wake alisema kwamba mara tu akitokezewa na hali hii, haraka tumwaishe hospitali akaekewe damu, vinginevyo tunaweza tukamkosa akapoteza maisha. Abalqasim akamwambia, sawa, pamoja na hayo lakini naomba uniruhusu kwanza nifanye kazi yangu, halafu baadaye ndo utampeleka huyu kwenda kufanya ilo swala la kuongezwa damu. Abalqasim Dauli akasema, naomba mniletee huo moto kama uko tayari. Moto ulipokuwa uko tayari, Abalqasim akachukua dawa fulani hivi za mijiti, na dawa hizo ndo zinaitwa tafurini au tafurani. Akasema, akachukua dawa zile akaanza kuzichanganya. Ilikuwa ni mizizi fulani hivi aina kama 3 au 5 hivi, pamoja na majani fulani. Kisha akachukua na chumvi ya mawe akachanganya pamoja na zile dawa, akainjika jikoni. Ilipochemka akasema, nileteeni ndoo ya maji. Wakamletea ndoo. Baada ya kuletwa ndoo ya maji, akachukua ile dawa aliyoichemsha akatia kwenye ndoo iliyojaa maji kama kuipoza hivi. Kisha akasema, naomba watoto wote wa nyumba hii wasogee hapa. Ikasogezwa familia ya Bwana Burhan. Kisha akawaambia, wote nataka munawe dawa hii, lakini kuna wa kwenu mfanye kama mnatia udhu vile, yani vile viungo vya faradhi vya udhu ndo munawe dawa hii. Wote wakainawa ile dawa kama walivyoelekezwa. Na yule mtoto alikuwa amedondoka pale chini, Sheikh Abalqasim akachukua ile dawa akamnyunyizia kidogo katika mwili wake, akawa anafanya kama anamtia udhu. Ghafla yule mtoto pale pale akaamka na kurudisha kupata fahamu. Tukio hilo la kumrudishia fahamu, Abalqasim akawaambia, sasa turudini kwenye mkao wa dua, twendeni tukaendelee na dua yetu. Wakarudi kwenye mkao wa dua, wamekaa kwa pamoja familia. Abalqasim akachukua vijiwe kama 41 hivi akawazungushia, kisha akawasomea Suratul Kahfi na Suratu Yasini. Zote hizi alisoma mara moja moja. Baadaye akachukua yale mawe akatia kwenye maji maalum, akasema, na yenyewe haya maji mawe mwachemshe pamoja na haya maji. Kisha akawaambia, nataka mukoge familia nzima maji haya, hususan wale mabanati ambao wameshabaleghe au hawajabaleghe, hawajapata bado wachumba au hawajaolewa, wakoge maji haya ili Mwenyezi Mungu awalinde na mashaitani wanaoharibu ndoa ama wanaoharibu wachumba, wakija wanakimbia. Basi ukikoga dawa hii hauwezi tena kuharibikiwa katika hilo. Mzee Burhani alifurahi sana. Kiukweli hakuwa na namna isipokuwa furaha yake ilionekana wazi wazi. Sheikh Abalqasim akamwambia, Mungu atakupa amani ya nafsi, Mungu atakupa amani ya maisha yako. Sheikh Burhani akasema, hapa nilipo najisikia amani sana. Mke wake naye akasema, hata mimi nahisi kama kulikuwa kuna fundo fulani katika mwili wangu, sasa limefunguka. Watoto pia akasema, tunajisikia wepesi sana. Alhasiri ni kwamba pale pale walijisikia amani. Abalqasim akasema, sasa mchukueni binti yenu na mumpeleke sasa hospitali akaongezewe hiyo damu, na mimi na kwenda zangu. Abalqasim akaondoka, lakini Sheikh Burhani alipomchukua binti yake kumpeleka hospitali kwa ajili ya kwenda kuongezewa damu, daktari wake akasema, sioni tena ile tatizo la upungufu wa damu, akimaanisha kwamba binti yake atakuwa amepona, jambo lilomfurahisha zaidi Bwana Burhani, na akatoa asante yake kumpa Sheikh Abalqasim. Abalqasim alirudi hadi kwa Sheikh Ahdali akamsimulia aliyotokea, na Sheikh Ahdali akamwambia, umekuwa mwanangu, umekwisha kuwa, kila ulichokifanya ni sahihi. Abalqasim akamwambia, nashukuru kwa hilo, lakini kuna jambo moja linanitatiza kidogo, hata sijui imekuwaje, naomba nikuulize. Sheikh Ahdali akamwambia, ningeshangazwa sana kama usingekuwa na maswali siku ya leo, lakini pia nimeshajua unataka kuniuliza nini, ila tuendelee, niulize. Abalqasim akamwambia, nachotaka kukuuliza ni kwamba kuna dawa ambazo ulinipa nikawaekee waweze kuzitumia, zilikuwa ni dawa gani zile? Ahdali akamwambia, nilitaka kushangaa usiulize hilo swali. Zile dawa zinaitwa tafrin au tafrani. Ni dawa moja tu ndiyo iliyobeba majina ya dawa zote hizo. Pana mchanganyiko wa dawa kama 5 hivi pale, lakini dawa zilizoko pale Ya kwanza inaitwa mnanuzi. Sasa hapa, mpenzi mfuatiliaji, ningependa uziandike dawa hizi kwa sababu unaweza ukafanya na familia yako, ukaisaidia familia yako. Nyinyi mna binti majumbani mwenu, mabinti hao wanaingiliwa na mashetani, matokeo yake wanakuja wachumba wanaanza kusumbua, au wanaolewa kwenye ndoa zao, inakuwa ni tafurani na matatizo makubwa. Sasa andika hizi dawa na nitakuelekeza namna ya kuweza kuzitumia. Akamwambia hapo kuna dawa inaitwa mnanuzi, pale kuna dawa inaitwa mchakuzi, pale kuna dawa inaitwa tangawizi, pale kuna majani ya mkunazi, pale kuna dawa inaitwa muharaka, na kuna dawa yenyewe hiyo inaitwa tafrin. Narudia: mnanuzi, mchakuzi, tangawizi, mkunazi, muharaka na hiyo tafrin. Akasema hizo dawa zote unazichanganya pamoja. Ukishazichanganya unaweza kutafuta na kivumbasi ukachanganya pamoja, halafu ukaweka jikoni. Ikishapata moto vizuri, unawachukua wale unawafanyia dua, unawafukizia kwanza zile dawa, wanapata lile joto lake na ule moshi wake, yani unatengeneza kama nyungu. Ukishamaliza hapo, unawachukua sasa ile familia, unawaambia wanawe dawa ile kama vile wanatia udhu. Ukishamaliza hapo kuwafanya kama vile wanatia udhu, sasa utawapa kikombe kimoja kimoja, watakunywa dawa ile. Ukimaliza hapo, tayari umeshawafanyia dua ya tafrani, hakutotokea tena tafrani ya aina yoyote kwa uwezo wa Allah, na mashetani watakaa nao mbali. Abalqasim akasema, wallahi ahsante Sheikh, unanipa madarasa makubwa, lakini bado nina swali lingine la ziada. Uliniambia kwamba nichukue vijiwe niwazungushie kisha niwasomee Suratul Kahfi na Suratu Yasin. Nini hikima ya kufanya hivi? Sheikh Adal akamwambia, hikima ya kuwazungushia yale mawe tunafananisha na tukio la wale vijana walioingia katika pango katika Suratul Kahfi, vijana hao wamezungumzwa. Kwa yale mawe tunafananisha ni kama ndio lile pango ambalo Mungu aliwalinda na kuwahifadhi wale vijana miaka 100 na aliwalinda, hawakudhuriwa wala hawakupata balaa lolote. Basi na yale mawe tunapowazungushia tunafananisha kwamba wale uliowazungushia yale mawe ni kama ndo wako katika lile pango. Halafu ile Suratul Kahfi kuisoma ndio msisitizo kwamba Mungu walinde hawa kama ulivyowalinda Ashabil Kahfi wakiwa katika pango, hakuna alowasaidia isipokuwa wewe, basi walinde miaka kadhaa mbele, maisha yao yote wawe salama. Ndo hikima ya kuwazungushia mawe na kuwasomea Suratul Kahfi. Ama hikima ya kuwasomea Suratu Yasin, kama tunakumbuka, akamwambia kama unakumbuka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka Maka anaelekea Madina, alikuwa ametoka akishika mchanga akawamwagia maadui zake, na wale maadui walipigwa na usingizi wa kumuona. Kwa hivyo tunafananisha mawe yanatoka katika mchanga pia. Kwa hiyo tunafananisha yale mawe ni kama ndo mchanga wa kuwashambulia maadui wasiweze kukuona. Adali akamwambia kwamba kuna watu leo wanakwenda mahospitalini ama wanakwenda kwa waganga kwenda kutibiwa, inafika mahala maadui zao wale waroga wanawaona katika chaneli zao mbalimbali. Sasa ili asifanikiwe, ndo unachukua ile unawazungushia, unawasomea, wale maadui hawatoweza kumuona. Ndio hikima ya kutumia mawe 41 na kusoma Suratu Kahfi pamoja na kusoma Suratu Yasin. Abalqasim akamwambia, wallahi nimekuelewa shekhe, darsa zako ni kubwa, ni ngumu. Sidhani kama ningeenda kwa shekhe wengine wa kawaida kama ningepata madarasa kwa vitendo kama hivi. Adali akamwambia, ni bahati mbaya tu kuwa vile vitabu vimeondoka, sijui viko wapi, lakini kama Shukairi atapatikana na vitabu vikapatikana, nitakufundisha mambo mengi sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na itakuwa inakusaidia wewe, jamaa zako na watu wako wa karibu. Abalqasim akamwambia asante sana. Kisha akasema, Sheikh Adal, naomba nikuage kwa sababu leo tuna appointment na yule mchumba wangu ambaye anataka kuja kunipa pesa ili nikapeleke kwa ajili ya matayarisho ya sherehe yetu, yani kwa ajili ya matayarisho ya ndoa yetu. Sheikh Adal akacheka. Abalqasim akamuuliza, mbona umetabasamu Sheikh? Adal akasema, nimefurahi, lakini umakini unahitajika. Neno hili umakini unahitajika, Sheikh Adal alikuwa anapenda sana kulitumia mara kwa mara. Akifanya jambo kidogo anamwambia Abalqasim, umakini unahitajika. Abalqasim akasema, asante, nimekuelewa. Hebu turudi kidogo tuangalie upande wa kina Rashidi nako kuna nini ili tubadilishe ladha. Kwa upande wa kina Rashidi, kama tunakumbuka, Rashidi ametekwa na wachawi. Yupo katika jumba la wachawi, hajui afanye nini. Hasa wakati Rashidi alibakia akishangaa shangaa ndani ya lile jumba, hajui cha kufanya, macho yamemtoka, akiwa na hofu nyingi sana.
Mara akaingia tena mtu mwingine, ni mtu mzima hivi, amevaa kama kitambaa usoni, amejiziba uso wake. Akasogea karibu yake, kisha akamwambia, nisogelee karibu kijana. Ile sauti Rashidi kama aliifananisha hivi, akamwambia, wewe ni nani? Naomba nione uso wako. Yule mzee akamwambia, kabla hujaniona na kujua mimi ni nani, na wala sio muhimu sana, kuna jambo nataka nikwambie, ukifanya hilo tutaelewana, kama hutofanya utapata tabu kijana. Rashidi akamwambia, jambo gani? Yule mzee akatoa kama kibuyu fulani hivi, ndani kina dawa dawa, akamwambia, kunywa dawa hii. Kumbuka hapa ndugu yangu, hapa sio ndoto, hili ni tukio la kweli kabisa, ni live yamemkuta bwana Rashidi kwa ajili ya kupenda kupendwa na jini. Kwa hivyo akamwambia, kunywa dawa hii. Rashidi akasema, sinywi na sitokunywa mpaka uniambie wewe ni nani. Yule mzee akamwambia, unatafuta matatizo mengine mapya kijana, utaingia kwenye mtihani mkubwa zaidi ya huu. Kunywa kwanza, alafu nitakwambia mimi ni nani. Rashidi akasema, nimekwambia sitokunywa. Wakati wanabishana, mara kikaja kitoto kidogo nyuma ya Rashidi kikafanya kama kumpuliza hivi. Kilivyompuliza pale pale Rashidi akajikuta anabadili maamuzi na anakubali kunywa ile dawa. Alipomaliza kunywa tu, yule mzee sasa akajifunua uso wake. Alipojifunua kutamaki, kumbe alikuwa ni mzee Juma ambaye ndiye aliyekuwa anamshauri aende akachome udi na ndiye aliyempelekea posa hata kule kwa Shekhe Burhani. Hasa mzee Juma ndiye aliyekuwa pale mbele, amevaa makaniki meusi, kavaa na mashangashanga shingoni mwake, alafu juu kavaa kama taji lenye pembe za mbuzi au pembe za ng'ombe. Rashidi akasema, ha, ni wewe mzee Juma? Mzee Juma akasema, ndiyo ni mimi. Rashidi akasema, mzee, imekuwaje niko hapa na kwa nini umenileta hapa? Mzee Juma akamwambia, hapa panaitwa Kazimzumbwi, yaani upo maeneo ya Kisarawe. Kwa nini? Rashidi akamuuliza, kwa nini umenileta hapa na nimefikaje? Mzee Juma akamwambia, hapa ndiyo maskani yetu, wachawi wote wa mkoa wa Pwani, makao makuu yetu ni hapa Kazimzumbwi kwenye mlima wa Kisura. Kwa hiyo karibu sana. Rashidi akamwambia, kwa nini umeamua kunileta huku mzee? Mzee Juma akasema, ngoja nikwambie kijana, ni hivi, wakati unapendwa na huyo jini wako unamfuatilia, sisi tulikuwa tunamtafuta sana, lakini alikuwa haji upande wetu. Hivyo niliamua kukufundisha namna ya kufanya hivi ili jini huyo aje kwako na tumtege. Lakini alikuwa mjanja, hivyo kila mara wakati mwingine ukienda pale kuchoma udi anakuwa haji, kwa sababu anajua mitego tulimwandalia na sisi tunataka tumtumie kwenye kazi zetu za kichawi. Sasa tukaona tukunase wewe, tukikupata wewe itakuwa ni rahisi na yeye atajitokeza, atakuja ili kuweza kukukomboa. Kwa hivyo atakapokuja, si tutaweza kumkamata yeye na kukuachia wewe ikibidi au kukudhuru. Sasa inabidi tuingie mkataba sisi na wewe. Mkataba kwanza akamwambia, kwanza kabisa nataka tukubaliane, hili ulioliona huku litaendelea kuwa siri yako daima. Yaani ukitoka hapa salama, mambo haiwezekani mtu kutoka salama anayekuja hivi, lakini wewe ukibahatika kutoka salama, hakikisha jambo hili linakuwa siri, usimwambie mtu yoyote. Lakini la pili, tusaidie kumnasa huyo jini kwa njia ambazo tutakupa. Ukikubaliana na hayo, unaweza ukatoka salama. Ukikataa, utabaki kuwa maeneo haya na ubakie kuwa ni mtumishi wa huku. Chagua mwenyewe unataka nini. Rashidi alianza kulia na kumwambia, mzee, unanikosea sana. Mzee Juma akasema, wewe si unataka pesa? Subiri hapa uone, na hizo pesa utazipata tu, na kuanzia sasa utafuata yale ambayo nitakwambia. Sharti la kwanza, usitoke nje hapa mpaka kwa amri maalum. Sharti la pili, ukisikia unaitwa usiitike mpaka mtu aje akuite mbele yako. Sharti la tatu, usivue hizo nguo zako ulizokuja nazo. Kila jambo analoambiwa Bwana Rashid lilikuwa kwake ni mtihani. Anaambia usivae hizo nguo zako ulizokuja nazo, utavaa mavazi haya. Akampa mashuka meusi na mekundu, akaambia haya ndo utakuwa unabadilisha. Kuna siku utavaa meusi, kuna siku utavaa mekundu, kuna siku utavaa meupe, kutegemeana na zile siku zinavyokwenda, tutakuwa tunakupangia nguo za kuvaa. Rashidi hakuwa na namna. Siku iliyofuata Mzee Juma alijifanya kwenda kwa kina Rashidi kama kujidai kumuulizia, akakutana na dada yake Rashidi akamwambia. Dada yake Rashidi akamwambia, ndugu yangu tokea jana alipotoka hapa hajarudi, sijamuona na ameondoka anaumwa, sijui yuko wapi. Mzee Juma akamwambia, usiwe na wasiwasi, madamu ni mtu mzima atarudi tu. Unajua ameathirika kimapenzi, labda yupo kwa mwanamke wake, achana naye, atarudi tu huyo. Dada yake Rashidi akasema, kiukweli nitamsubiria leo na kesho, kama hajarudi nitamtafuta polisi, nitamtafuta hospitali na sehemu nyingine, nikikosa nitaenda kwa mganga yoyote alokuwa nguri nikamtafute ndugu yangu. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, usitoke katika chaneli yako, bakia hapo hapo, nitakuunganishia episode inayofuata ili ujue nini kiliendelea, dada yake Rashidi alichukua maamuzi gani, na je, mzee Juma alijificha mpaka lini katika ukweli ambao yeye anaofahamu. Kilichoendelea utakijua hapa hapa, lakini muda huu nitumie fursa hii kukualika wewe ambaye bado hujawahi kufika kituoni kwetu ama umefika, fika siku ya Jumapili kesho, ABALQAASIM atakuweko pale kwa ajili ya kufanya dua kubwa ya kusachi maradhi mbalimbali, yale maradhi yenye kusumbua katika jamii. Kuna watu wengine hawajui wanaumwa nini, kila siku wanajiona wanaumwa tu. Njoo tufanye dua ya pamoja ili kumwomba Mungu atudhihirishie na suluhisho litapatikana. Lakini wale ambao kwamba bado hawajachukua dawa zao, kuna dawa hapa inaitwa miti saba mujarrab, kuna dawa hapa inaitwa Nabati Munawwara na kuna dawa inaitwa Khaizarani. Dawa hizi ndugu zanguni ni dawa ambazo zinafanya kazi kubwa katika ulimwengu wetu tulionao. Nayo dawa inaitwa miti saba mujarrab. Miti saba mujarrab ni dawa ambayo kazi yake kubwa inadili na mambo ya tumboni kwa mwanadamu, yani ndani ya mwili. Kama mtu uliwahi kuota unakula vyakula usingizini, dawa hii miti saba mujarrab itaondoa. Unapoota unakula vyakula usingizini, maana yake umekula vitu vya kichawi aina 9. Umekula jicho la bundi, umekula damu ya hedhi ya mwanamke, umekula kitovu cha mtoto mdogo, umekula nywele za binadamu. Kuna vitu 9 vinatengenezwa na wachawi, vinatengenezwa sumu maalum inaitwa taina, ndio unaweza kuwa umekula. Sasa unapokula dawa hii ya miti saba mujarrab, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakwenda kuondoa. Imechanganywa ndani ya miti saba yenye nguvu sana katika mambo ya utabibu. Lakini pia miti saba mujarrab, kama kuna mtu apati ladha katika tendo la ndoa ama akienda mara moja harudii tena, basi miti saba mujarrab itaweza kukusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kukuweka sawasawa, kukufanya kuwa fresh. Lakini wale wanawake ambao ada zao haziko sawasawa, kila wakiingia ada mara kwa mwezi, mara mbili, mara hivi mara vile, basi atakapotumia dawa hii Mungu atamweka sawasawa na ada yake itakaa vizuri na kila kitu kitakaa katika hali na mustawa wake uliokuwa mzuri sana. Lakini pia wale ambao kwamba hawajapata kizazi muda mrefu, wale ambao kwamba wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali, wale wenye matatizo ya vifua, wale ambao walifanyiwa ruqya na dua mbalimbali, majini wakaambiwa amekufa ama yametoka, lakini bado wanaumwaumwa kila siku, maana yake ni kwamba wewe itakuwa jini wako kafia ndani ya mwili wako, na ndio maana kila siku bado unaumwa. Sasa unapotumia miti saba mujarrab itaweza kuondosha ile sumu yale majini iliyobakia, na hapo utabaki kuwa salama. Hata kama kuna uchawi ulio ndani ya tumbo lako utaondoka. Ni miti saba mujarrab. Pia kutengeneza kumbukumbu kwa watu ambao kumbukumbu zao, memory zao sio nzuri, watumie miti saba mujarrab, Mungu atawasaidia. Kuna dawa inaitwa Nabatil Munawwara. Dawa hii kazi yake kubwa ni kurejesha ile hadhi na kusafisha nyota yako. Kuna watu kila mnalolifanya haliendi. Kuna watu unachokisema hakisikilizwi, lakini kuna watu wanatafuta kazi muda mrefu hawapati. Kuna watu wachumba wanakuja wanarudi tu, wengine wakienda kuposa wanakataliwa, manuksi chungu mzima. Basi utaitumia Nabatil Munawwara kwa ajili ya kujipaka, utaondoa hiyo nuksi. Lakini sio nuksi tu, An-Nabatil Munawwara inaondoa maumivu pia ya mwili, maumivu ya viungo, inaondoa gesi na ganzi kwa idhini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaitumia kwa ajili ya kujipaka na kung'arisha nyota yako. Lakini kuna dawa inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni mti maalum ambao kwamba wenyewe utatumia kwa ajili ya kufukiza kama biashara zako haziendi. Nyumbani kwako, nyumbani kuna matatizo, nyumba vurugu vurugu, mara kama mabati yanalialia, watu wanatembea, ama njozi mbaya, watu hawamuelewani. Utaichukua hiyo na kuichoma kwa nyumba yako, kisha kuitia kwenye mafuta ya nazi, utawapa familia, atajipaka, Mungu atakusaidia, hayo matatizo yataondoka. Dawa hizi kila moja inapatikana kwa shilingi 20,000 tu, kila moja. Kwa hizi tatu ni kwa shilingi 60,000. Kwa wakazi wa mikoani tunawaagizia. Kwa wakazi wa Dar es Salaam unaweza kufika Kigamboni, kuna mji mmoja unaitwa Magogoni, Bwawani mwisho. Yani utapanda, ukishika feri utachukua bajaji au utachukua pikipiki, utawaambia nataka kwenda Bwawani mwisho wa bajaji. Ukifika hapo utauliza kwa Sheikh ABALQAASIM, utaonyeshwa nyumba ilipo, utafika hapo utajishukulia dawa yako. Ama waweza kuja kituoni kwetu pale Kipati Mbagara, ukaweza kujipatia dawa yako. Wale wa mikoani wanaotaka kuagizia utawasiliana nasi kwa namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Utasema tu mimi nahitaji kupata hizo dawa, basi utatumiwa popote pale ulipo. Zinaweza zikachelewa kidogo, siku 2 3 4 5, tuvumilie, lakini dawa zitakufikia kutokana na changamoto za usafirishaji hivi sasa. Na dawa hizi ndugu zangu, niwaambie, niliwaambia kwamba material yake yameadimika. Hivi sasa wiki mbili tu zilizopo sasa, wiki hii na wiki inayofuata ndio dawa zitapatikana. Baada ya hapo dawa hizi hazitopatikana tena, kwa sababu tumeagizia material kutengenezea kutoka Kigoma, kutoka Dubai na sehemu zingine, lakini bado haijatufikia, na sasa hivi material yake yameadimika madukani. Kwa wakazi wa Zanzibar, utafika pale Madrasa Shamsia Thalith kwa Mwalimu Nahoda maarufu, ulizia, sema nataka hizi dawa, utapatiwa. Zimebaki chache sana, nikikutangazieni kwamba zimekwisha. Sidhani kama Jumamosi ijayo dawa hizi zitaendelea kuwa nazo. Kwa hivyo naomba wewe unaokwenda kuchukua usiagizie zaidi ya 5, yani agizia 5 mwisho, usiagizie 6 7, usubiri na wenzako wengine pia waweze kupata. Kwa hivyo nendeni mkachukue dawa hizi. Kwa wakazi wa Zanzibar, Shauri Moyo Madrasa Tushamsia, au utapiga simu namba hizi utaelekezwa vizuri. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, Kigamboni Bwawani mwisho, ama utakuja pale Kipati kwenye ofisi yetu. Wakazi wa Kenya, Wikaya inakuja. Na sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema tukajikumbusha kidogo kijipande kilichopita hapo nyuma. Ni kwamba Rashid hakuwa na namna. Siku iliyofuata mzee Juma alikwenda kwa kina Rashid kama kujidai kumuuliza dada yake Rashid kuhusu Rashid. Dada yake Rashid akasema tokea jana alipotoka hapa hajarudi na ameondoka anaumwa, sijui yuko wapi. Mzee Juma akamwambia usiwe na wasiwasi, madamu ni mtu mzima atarudi tu. Unajua ameathirika kimapenzi, labda yupo kwa mwanamke, achana naye. Akasema dada yake Rashidi akasema kiukweli nitamsubiria leo na kesho. Nikimkosa hapo nitakwenda kumuulizia polisi na hospitali na sehemu nyingine. Nikimkosa nitaenda kwa mganga yoyote nguli mpaka kieleweke. Nini kiliendelea sasa, na tusonge mbele. Dada yake Rashidi alimsubiri ndugu yake takriban wiki nzima, hakumuona. Hivi alilazimika kuanza kumtafuta kila kona, lakini kila mganga anayemwendea anamwambia kuwa ndugu yako yuko mahala na mwanamke anastarehe. Wengine wanamwambia mwanamke mwenyewe ni jini, na wengine wanamwambia huyo mwanamke ni binadamu tu wa kawaida. Hivyo alichanganyikiwa sana, lakini kila hatua aliyokuwa anapiga alikuwa anamshirikisha mzee Juma, na mzee Juma ndo alikuwa akimpa ushauri kwa kila kitu. Lakini dada yake Rashidi alikuwa pia anapambana kwa upande mwingine. Siku moja dada yake Rashidi wakati anasimulia simulia watu tukio la mdogo wake lililomtokezea, ndipo akakutana na kijana mmoja. Yule kijana akamwelekeza, ilikuwa maeneo ya pale pale Bagamoyo. Akamwelekeza akamwambia, kuna mganga namfahamu, ngoja nitakuelekeza kwa namna alivyo, lolote unalotaka kumwambia huyu jamaa hajawahi kushindwa na jambo, hebu mpelekee kesi yako hii na yeye anaweza kukusaidia. Yule kijana alimuelekeza kwa Shekhe Ahdali, lakini kosa alilolifanya dada yake Rashid, alimsimulia mzee Juma kwamba anataka kwenda kwa Shekhe Ahdali. Mzee Juma alipoelekezwa huyo mtu anataka kumwendea, akagundua kwamba huyu ni mzee Ahdali. Mzee Juma akapinga sana jambo hilo, kwa sababu mziki wa mzee Ahdali anaujua. Akaona hapa akienda kwa Shekhe Ahdali majibu yatapatikana na mimi nitaumbuka. Akamwambia, sikiliza nikwambie, usielekezwe kwa waganga waganga tu, kila mganga unakwenda, wengine watatumika kuweza kumharibu zaidi ndugu yako. Mimi kuna mtu nitakupeleka anajua sana mambo makubwa, ngoja twende. Mzee Juma akamchukua akampeleka kwa mganga wake ambaye ni mchawi mwenzao wanaoshirikiana naye katika kazi zao. Akampeleka na kumwambia hapo utapata majibu yako. Walipofika pale, yule mganga mchawi ambaye anafanya kazi na mzee Juma akamwambia, dada, unapata tabu ya bure. Ndugu yako ameharibiwa na kufanyiwa haya na msichana ambaye alimposa kama mchumba wake. Akashangaa, akamuuliza, maana unamaanisha Asia? Akasema ndio huyo huyo. Huyo msichana ameenda kumfanyia kitu kibaya kwa sababu ndugu yako amemkataa. Kwa hivyo baada ya kumkataa, kwa msichana ndo amemfanyia hayo alomfanyia, kwa hivyo yeye ndo alompoteza. Ukimpata huyo msichana utampata ndugu yako. Hizi ni mbinu na itikadi za waganga wengi wanaofitinisha watu, kama tutakavyokuja kuwasoma katika kisa maalum kinaitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Baada ya kuyaongea hayo, dada yake Rashidi akasema, kwa kweli sitokubali, nitapambana itakavyokuwa na huyo msichana mpaka kieleweke, na nitamuonyesha, sitokubali. Tuachane na huku, tuangalie kwa kina Kindiasi nako mambo yanaendeleaje. Kama kawaida, Malilo amekwisha pewa dawa ya Al-Ibtal, na siku ya tatu walitakiwa wakutane ili waone kama atasema ukweli au la. Siku ya tatu ilipofika, waandishi wa kijini pamoja na majini wengine mbalimbali walikusanyika. Malilo aliitwa na kuanza kuhojiwa. Jini aliyemuhoji anaitwa Jini Fadhuan, ambaye huyu ndio mpelelezi wa upande wa majini. Alisogea karibu yake na kumuuliza, ndugu, unaitwa nani? Malilo akasema, jina langu naitwa Malilo Hamisi Mkumba. Akamuuliza, wewe ni jinsia gani? Akasema, ni mwanadamu. Akamuuliza, umefikaje huku? Malilo akasema, nimeletwa na mke wangu kipenzi Ozi. Aliposema neno na mke wangu kipenzi, majini wote walitazamana usoni. Kitendo cha kusema nimeletwa na mke wangu kipenzi Ozi kiliwashangaza sana. Ozi alikuwa na tabasamu kwa majibu ya Malilo. Artham na kina Maimuna walikuwa wanashangaa shangaa tu. Fadhwani akasema, unampenda Ozi? Malilo akajibu, ndio. Fadhwani akamuuliza, je, hakuna mateso yoyote unaokabiliana nayo kutoka kwa Ozi? Na je, ungependa kurudi duniani kwenu? Malilo akasema, hapana, sina matatizo yoyote ninayoyapata kutoka kwa Ozi, wala sitamani kurudi kwenye dunia yetu. Raha ninazozipata hapa kwa Ozi sitamani kwenda kuzipata na sidhani kama nitazipata sehemu nyingine yoyote. Kwanza mnanishangaza sana. Nimeshawaeleza jambo hili siku nyingi tu, lakini kila siku maswali ni haya haya. Mimi sina tatizo na Ozi. Kama kuna sehemu ninayopata raha hakuna kama kwa Ozi mke wangu, hivyo sitamani kurudi kwenye dunia yetu. Fadhwani akasema, nimemaliza maswali. Kindiasi aliinuka kwa hasira na kusema, himaya ya Kindiasi ni himaya kubwa sana, haijawahi kufanya dhuluma kwa kiumbe yoyote, lakini hapa kunaonekana kama kuna utaratibu wa dhuluma unaoendelea. Inamaanisha kuwa Ozi na Malilo wamedhulumiwa na haiwezekani kufanyika dhuluma aina yoyote, na sitakubali himaya yangu ihusishwe na sifa chafu katu, sitakubali. Mkutano huu takriban majini wa ulimwengu wote wanafuatilia. Leo itakuwa ni aibu kuonekana sisi tumemdhulumu Ozi na Malilo. Kwa lipi kubwa tunalolitaka kwao? Sasa nawaambia kwa uzoefu wangu, nimegundua kuwa Malilo amepewa kinga maalumu inaitwa Balgham, asiweze kufikiwa na dawa kwenye tatizo lake. Hivyo basi mimi nimejiridhisha kuwa Malilo amepewa uchawi wa raptu. Mara Malilo mwenyewe akadakia akasema, kiongozi, nani kasema mimi nimerogwa? Mimi niko sawa. Kindiasi akasema, huna ruksa ya kuinua sauti kuongea na Kindiasi, kaa kimya, najua ninachokifanya. Malilo akasema, nitakaje kimya na hali naona mnataka kumuonea mke wangu mpenzi? Nikwambie tu mfuatiliaji, hii ni kawaida kwa watu wenye uchawi huu wa raptu, wanakuwa wabishi sana, wako tayari kumtovukia adabu yoyote bila kujali. Kitendo kile kilimuudhi sana Kindiasi. Mara Abdul Aswad akasema, mzee, nina wazo. Kindiasi akasema, nimesha wazo lako, huyu inamuhusu Sakanjabul Kindiasi. Abdul Aswad akasema, ndiyo mkuu, nilitamani tufanye hivyo. Abdul Aswad akasema, aya. Kindiasi akasema, haya, niletee hapa Sakanjabu. Wakamletea dawa inaitwa Sakanjabu, lakini wenyewe wanapenda kuita Sakanjabul Kindias. Akasema, mpeni sasa hivi na tutapata majibu muda si mrefu. Dawa hii ya Sakanjabul Kindiasi ni mchanganyiko wa mafuta yakiwemo mafuta ya samaki mbalimbali waliopo baharini na vitu vingine. Yuko samaki mmoja anaitwa Sakanjabin. Nitakwambia kwa Kiswahili ni samaki gani huyo. Ni mafuta yao, na mafuta yao hutumika kama dawa, zinachanganywa na madawa mengine. Mafuta haya ni mazuri sana kutumika kama dawa ya kuibatilisha uchawi wa rabtu endapo dawa ya ibtalu imeshindwa. Lakini pia ile ibtalu yenyewe hutumika pia kuchanganywa katika dawa hii.
Yani mgonjwa alorogwa na maradhi ya rabtu akipewa dawa ya Al-Abtal alafu ikashindikana kumsaidia, si hapo upewa dawa hii. Unaweza kuitengeneza dawa hii hata we mwenyewe tu. Tuwasiliane kwa namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Kwa maelezo zaidi nitakuelekeza namna ya kuitengeneza, kwa sababu haya ni mafuta ya samaki. Watu wasiende kufanya uhalifu kwenda kutafuta samaki kinguvu, kupiga mabomu na nini. Kwa hivyo nitakuelekeza unayapataje na unatengeneza dawa hii. Ni adhimu sana. Dawa ya Sakanjabul Kindiasi ikaletwa, wengine wanaita Sakanjabul Ahmar, maana baadhi ya matirio ya dawa hiyo huwa ni rangi nyekundu, au kwa maana ya huyu jini Kindiasi kwa kuwa rangi yake ni nyekundu. Akapewa Bwana Malilo atumie pale pale na majini wengine wakishuhudia. Nini kilitokea? Tuachane kidogo na huku, tuangalie kwa kina Nahir nako mambo yanaendeleaje. Kuna msiba wa mzee Kais, amekutwa amechinjwa, simazi na huzuni himaya nzima. Yusuf akaagiza mwili wa marehemu uletwe na kichwa chake kiliwekwa kwenye sanduku maalum. Walikuja farasi na ngamia wengi wa kijini kubeba mwili ule. Majeshi yalijipanga kwa ajili ya kushuhudia mwili wa mpendwa wao. Nahiri hajitambui, alikuja kukurupuka baadaye. Alishikwa na majini huku na huku, akipelekwa kwenda kuona mwili wa mzee wake unavyoagwa. Nahiri aliishiwa nguvu, hawezi chochote. Zakuani alimnong'oneza Yusuf na kumwambia, mzee, ni hatari sana kama tutauzika mwili huu bila ya kupeleka taarifa kwenye himaya zingine za kijini. Ni hatari sana, tutakosa majibu baadaye tutakapohojiwa. Wakati wanaendelea kushauriana, mara ikasikika sauti ya radi na miungurumo mizito, ukaja upepo mkali sana uliovuma kwa kasi kiasi ambacho mpaka majini wakawa wanajishikilia na viwambaza. Maana unaweza ukifanya masiara unaweza ukabebwa na huo upepo. Bahari ilichafuka hatari siku hiyo, wimbi zinazopiga si mchezo, yaani kama wimbi linakutana na ukuta unaweza kupasuka. Majini wametahayari wasijue nini wafanye. Wakiangalia kwa mbali wakaona kundi la majini linakuja likiongozwa na jini mmoja ambaye rangi yake ilikuwa nyeupe sana kama karatasi, kuanzia rangi ya mwili wake mpaka rangi ya nywele zake. Jini yule alikuwa na majini wengi aliyofuatana nao kama 40,000 hivi. Jini huyo anaitwa Ummul Bahri. Huyo ndio malkia wa baharini. Maumbile yake ni kama nguva hivi, au twaweza kusema huyo ni nguva, nusu mtu nusu samaki. Alikuwa anaelea angani. Kumbuka haya mambo yanafanyika chini ya bahari, lakini yeye hagusi maji kwa chini wala kwa juu, na wafuasi wake wote aliokuja nao pia wapo kwenye hali hiyo hiyo. Akasema kwa sauti nene, mimi ndiyo malkia wa bahari zote saba. Nimewasili na mzee Kaisi muda mchache uliopita. Nimewasiliana na mzee Kaisi muda mchache uliopita. Nipeni mwili wake na kichwa tukavihifadhi, na asitokee wakubisha kati yenu. Yusuf akashangaa, akasema ameongea vipi na mzee Kaisi wakati tumemuua tokea jana? Yeye anasema muda mfupi uliopita kaongea naye. Wakati Yusuf anataka kugoma kutoa mwili, mara akasikia sauti ya kuhani mkuu akasema, Yusuf, acha upuuzi wako. Unamjua huyo? Umeona ujio wake tu, hichi kilichotokea. Yeye kaja hapa tayari maafa ameshatokea. Hata huko duniani kuna vyombo vya bahari vimeshapata ajali sasa hivi. Hata kuna viumbe wameshapoteza maisha. Unadhani kila kitu cha kupingapinga tu? Toa mwili huo. Wakati mazungumzo yanaendelea, bado bahari inatikisika, hali ya hewa haijatulia. Yusuf akasema, hivi nani aliyemruhusu huyu kuingia kwenye himaya? Askari wako wapi? Wakati anauliza vile, mara akaona mwili wa mzee Kaisi unainuliwa kutoka kwenye lile sanduku na ukiwa angani angani ukielekea kwa Ummul Bahri au Jinnul Bahri. Jini huyu kwa namna alivyo ana majina mengi sana, wengine wanamuita Sayyid al-Bahri. Ule mwili ulifika mbele yake kisha akapotea nao. Yusuf asijue la kufanya, alitahayari akawaambia, Majeshi yote nimekuiteni hapa niwape taarifa kuwa himaya yetu imevamiwa. Hatuna hakika huyu aliyemuua mzee wetu lengo lake ni nini. Ikiwa tumeweza kuruhusu maadui zetu wamepenya mpaka kwenye himaya huku, ni ishara mbaya kuwa wakati wowote tunaweza kuvamiwa. Kwa hiyo naomba ulinzi uimarishwe kila kona, kila mahala, na kama kuna yeyote ana taarifa yoyote kuhusu haya mauaji au atapata taarifa yoyote, mniletee moja kwa moja. Narudia tena, nasema taarifa kuhusu hili zitapokelewa kwangu tu na si vinginevyo. Haya, tawanyikeni, rudini kwenye majukumu yenu. Majini yalitawanyika, lakini huzuni zilitawala kila kona, kila himaya na kuaminiwa kuwa, yani kila kona huzuni ilitawala kila mahala. Majini yalikosa amani. Baadhi ya majini walitoroka kwenye himaya na kuamini kuwa hakuna tena amani, hawana raha. Mzee Kaisi amepoteza maisha. Nahiri hakuchanganya tena, muda wote yeye ni kilio tu, hana amani tena. Aliyakumbuka maneno ya Ozi, hapo akaanza kutia shaka kuwa pengine kuna mahusiano baina ya Ozi na huyu Yusufu, na pengine mauaji yaliyofanyika Ozi atakuwa anahusika. Nahiri alijitia moyo na kusema kitaeleweka tu. Turudi kwa kina ABALQAASIM. Sheikh ABALQAASIM alikutana na Laila na kumpatia kiasi cha shilingi 1,000,000. Akamwambia 700,000 ni mahari yangu na hiyo 300,000 ni ya matumizi yako. Naomba utume mshenga nyumbani aje anipose, na mimi nitataja kiwango hicho hicho cha mahari. Usiwe na wasiwasi, tuko pamoja sana. ABALQAASIM alichukua ile pesa na kumtafuta mshenga ambaye alikuwa kaka yake upande wa baba yake mkubwa, anaitwa Abdul Saidi Mwinyi, na kumwomba apeleke posa. Ilipelekwa posa, akaambiwa baada ya siku 3 aende akachukue majibu. Siku ya 3 majibu yalitoka, lakini mahari haikuwa 700,000, ilikuwa ni 800,000. ABALQAASIM alimpigia simu mchumba wake na kumweleza kilichojiri. Akasema itakuwa na wao wameongeza ya kwao moja, ila sio mbaya, nadhani 200,000 na kutosha kufanya mambo yako, na mkipanga siku ya ndoa niambie nikupe pesa nyingine kwa ajili ya maandalizi. Siku iliyofuata ABALQAASIM alikwenda kwa Sheikh Adali na kumwelezea hatua aliyofikia. Sheikh Adali alimpongeza sana na kumwambia umakini unahitajika. Baadaye Sheikh Adali akamwambia, siku ya jana haikuwa shwari, nadhani kwenye ulimwengu wa majini wa nguvu za giza kuna jambo lilikuwa linaendelea, hususan huko baharini, maana hali ya hewa ilichafuka ghafla. Nina wasiwasi kuna mauaji au tukio sio zuri limetokea huko kwenye falme za kijini, maana siku hizi majini yamepoteza mwelekeo, hakuna viongozi kabisa, yani mambo ni ovyo sana. Wakati wanaendelea kuongea, Mama Ainama alitoka na kusema, mimi kuna ndoto nimeiota, haina ishara nzuri. Wakati wowote kutokea sasa patatokea vita vikubwa vya himaya za kijini. E Mola, usinijalie kuingia kwenye mtihani huo. Upande wa kina Rashidi nako, Mzee Juma alipoona kuwa dada yake Rashidi ameshakubaliana na fitina ile na kuapa kuwa hata muacha salama yule binti na familia yake, akaona mpango wake unafanikiwa. Alikwenda kule alipo Rashidi na kumwambia, sasa utatusaidia kumuita huyo jini wako, akifika wewe utakuwa uko huru. Walimchukua na kwenda naye mpaka pale kwa Zinga, akamwambia, fuata haya ninayokuambia. Ilikuwa kama saa 8 za usiku, wakapiga ngoma zao pale. Hata baadhi ya wanaoishi jirani na maeneo yale walikuwa wanasikia kile kigoma kwa mbali. Baada ya hapo, Mzee Juma alikamata usinga kama mkia wa ng'ombe hivi, kisha akasema, ha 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 ha, wewe ni jini, hebu njoo, vinginevyo unatuachia kafara hii ya huyu kijana. Kama unampenda njoo tumalizane sisi na wewe, haya njoo haraka. Huku wakiongea maneno ya kichawi chawi. Mara wakaona kuna maneno yao wakiyasema hayo, wachawi wanaibuka popote pale walipo. Basi akayasema yale maneno, mara wakaona kabinti kadogo dogo tu kanakuja kwa mbali, kanawaka mwili mzima kama mwezi. Muda ule ule pakawa pote pamebadilika kama mchana, lakini hakuwa anatembea kawaida, alikuwa anakuja kama aliyevaa viatu vya matairi. Alisimama mbele yao na kusema, unasemaje we mzee? Mzee Juma akasema, tunakutaka wewe utusaidie kazi yetu, uwe mtumishi wetu kama wanavyokutumia majini wengine. Yule jini akasema, semeni shida yenu, mnipe Rashidi wangu. Wakamwambia, tunataka uende kwa mabinti wote wanaoishi hapa mtaani, ukawaingie kama jini mahaba, ili waje kwetu tuwatibie na tupate pesa. Na hutaishia hapo, utafanya kazi na sisi kwa mkataba wa miaka 5, ndio utakuwa huru na kumchukua Rashidi.
Yule jini akasema, wapuuzi nyie. Pale pale alitoa pigo moja, ulivuma upepo mkali, wakatokea mbwa wengi sana. Walipotokea haijulikani, wakaanza kubweka mpaka baadhi ya majirani waliokuwa wanaishi maeneo yale wakaanza kutoka nje kuangalia, mbona mbwa wanabweka sana. Wale wachawi walivyoona vile wakaogopa wasije kustukiwa, wakakimbia, wakamwacha Rashidi pale pale. Yule jini alimsogelea Rashidi na kumpiga kofi kidogo. Rashidi akazima moto. Alipoamka akajikuta yuko pale pale mji mwingine, akajikuta yuko mji mwingine kabisa kwenye jumba kubwa. Hapana, hakujikuta yuko pale pale, bali alijikuta yupo katika mji mwingine kabisa kwenye jumba kubwa la kifahari. Ukipiga hatua chache tu unasogea baharini. Akajikuta kalala kwenye kitanda kinachonukia sana. Pembeni yake kuna binti mrembo, sura anaikumbuka. Akamuuliza, wewe ni Shamim? Akasema ndio mimi. Akamuuliza, niko wapi hapa? Shamimu akamwambia, upo kwenye maisha uliokuwa unayatamani, hapa ni kwako Rashid. Akamuuliza, ni maeneo gani hapa? Shamimu akamwambia, hapa ni Bumbwini Zanzibar, kwenye mji wa Zanzibar. Utaishi hapa maisha yako yote. Rashidi akamwambia, naishi na nani? Shamimu akasema, utaishi na mimi. Rashidi akasema, dada yangu je? Shamimu akamwambia, atakuja lakini kwa sharti. Rashidi akauliza, kwa sharti gani? Tukirudi kwa kina Kindiasi, wakati Kindiasi alipoamuru Malilo apewe Sakanjabul Kindiasi au Sakanjabul Ahmar, Abdul Aswad alikwenda mpaka ofisini kwa bwana Kindiasi kwa juu kidogo, akachukua hiyo dawa na kuipeleka. Wakati anataka kumpa, ikaingia SMS kwenye simu ya Kindiasi. Alisoma huku akiwa anashangaa ni SMS gani? Ndugu mfuatiliaji, usikose katika episode inayofuata. Tukiwa ukingoni tunaelekea kumalizia, utakuja kujua ni SMS gani na kitu gani kiliendelea baada ya hapo. Kwa muda huu nitumie fursa hii kukushauri wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Siku ya kesho Jumapili tutakuweko pale Kipati ofisini kwetu kwa ajili ya kufanya dua kubwa. Wakazi wote wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, fikeni pale dua hii, fika na chupa yako ya maji, tufanye dua, tumwombe Mwenyezi Mungu, na utaonana na Sheikh ABALQAASIM kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Wale wanaohitaji dawa zao basi wanaweza wakafika Kigamboni pale mwisho wa bajaji, Magogoni mwisho wa bajaji. Ukifika hapo utauliza kwa ABALQAASIM utapatiwa. Narudia tena, dawa zimebaki chache sana kiasi ambacho ndani ya hizi wiki mbili tutakuwa tumemalizana nazo, tunaangalia mpango mwingine wa kufanya. Lakini kwa wale ambao kwamba bado hawajaingia katika grupu la Alwiqaya, ingia sasa kwa namba hizi, halafu utapewa mawasiliano nini kinaendelea. Kwa sasa tufanye dua kama ilivyokuwa desturi yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun, wa Nuhi wa Ibrahim, wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhaifu hali bi amradhi wa fuqdani. Takhabbali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayesikiza kisa hiki kama amerogwa uchawi umwepuke. Kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke. Bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane, utuondolee ushenzi tupatane. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi na cheo akipate, malipo aliyo wazi majuto asimpate.
Umpandishe na hadhi na heshima aipate. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwilini mwako, Mungu ataondoa matatizo yako insha Allah. Jumapili tukutane Kipati pale Mbagala kwa Mangaya ABALQAASIM Dua Center. Lakini pia wakazi wa Kenya jiandae kwa wikaya mwezi wa 12 tarehe 20. Asantum wa jazakum khaira.